Mwana Hasbilioni, siku ya leo Diva amejikuta akishambuliwa na mashabiki wa Harmonize ambao hawapendi kuona Harmonize anasemwa vibaya. Kwa kutumia akaunti yake ya Instagram, Diva aliposti picha ambayo inamuonesha mrembo ambaye inasemekana ndo mrembo mpya wa sasa ambaye anatoka na Konde Boy, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanaamini ya kwamba ni kazi na hakuna jambo lingine ambalo liko nje ya kazi. Mimi nimepata time ya kuweza kukutana nayo, pia ikabidi ni share na mwana Hasbilioni picha ambayo inamuonesha Harmonize akiwa kwenye maji na akiwa na mrembo Feza Kessy. Then baadaye Diva akasema hivi, no matter what, na Feza sio nyimbo kweli maana Anyway, I love Feza main. Nasoma kama ilivyoandika bwana Hasbilioni, kwa kweli nimefanya naye kazi, hana tatizo na mtu. Sema kwa wao kuwa kapo, hapana, kwa kweli ninakataa kabisa kabisa. Nimekaa pale hivyo nikapata ya time ya kuweza kupita pia kwenye akaunti ya Instagram hii hii ya Diva na kuzisoma comment za wadau ambao wamejitokeza na kuweza kutoa pia maoni yao, kuona wao wanasemaje kwa kile ambacho kimejitokeza. Nimeipata comment ya Juma 3368. Huyu mshikaji ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: kitendo cha kumposti Konde ni wazi unampenda na unamkubali pia. Hayo mengine ni mihemuko tu kama machawa wengine kuonesha kumchukia, kumbe haumchukii bwana. Bwana. Kumbe inawezekana Diva anamkubali sana Konde. Okay, sawa. Amekuja GOAT anasema hivi: mwandishi gani bana, wivu mpaka pua kama paka shume wewe. Do, hii sio nzuri. Huwezi lala maana Konde anakunyima sana usingizi wewe na chawa wenzio. Okay. Januara anasema we Diva, mbona mnamfuatilia sana Harmonize au alikukataaga? Tuambie. Hiyo ni comment ya mdau ambao nimeipokea kutoka kwa January Apollo. Apollo ya APOLLO. Apollo. Da, sauti inaondoka. Kumradhi bwana, of course. Iko hivyo, nadhani tuendelee kwanza na story. Tuachane na mengine. Kuna mtu anaitwa Love Victor, nadhani ni Lufari Victor, anasema tumekuelewa mpiga matunguri, sema tawile mama. Do. Official Habibi anasema if Jesus was a person, learn to mind your own business, otherwise you will die young. Hivyo, otherwise you will die young. Ninazo stori nyingi ambazo nitaendelea kuzisogeza kwa ajili yako mwana Hasbilioni. Ni ukaribisha kuwa sehemu ya Hasbilioni, endelea kuwa sehemu ya Hasbilioni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Lakini niwaambie watu ambao wanaifuatilia Cutting Master au wanaomfuatilia Cutting Master
Ngoja sekunde moja ni confirm kwa sababu tumecheza na unazungumzia Cutting Master.
kwamba bana,
Hii interview ni ya kwangu, tuanzie hapo. Hii interview ni ya kwangu.
yes. By the way, Sophie katuingilia tu, lakini ni chakwe ya kwetu. Sasa mimi niseme tu kuhusu habari ya Cutting Master kwa sababu nafikiri interview ihusiana na Cutting Master zaidi, si ndio? Mwanangu bwana, 2023 tumejipanga. Tumejipanga, tuko vizuri kwenye mengi, kwenye vingi. Wewe ulikuwa unaulizia habari ya master. Sasa hivi
Nilikuwa nakuulizia issue ya mastaa, ukaribu wako na mastaa unakuwaje? Ndo Sophie Binivup huyu hapa. Ukaribu wako unakuwaje? Nini kinakufanya uwe nao karibu?
kinachofanya nionao karibu, kwanza cha kwanza kazi ambayo nayoifanya kwa sababu mimi ni designer na design vichwa vyao. Ukiachia mbali kazi, pia mimi pia ni moja kati ya ma celebrity pia, usisahau, kwa sababu na support mziki, na support chochote kile, kwa sababu mimi pia na kijiji changu. Unajua mimi na kijiji changu hapa town eh.
Nakubali.
Yani ukizungumzia Cutting Master ni mtu ambaye ana watu wake tayari. Yani kwamba hapa sasa hivi kitokea na kutokea tunataka watu 100 au nataka watu 500 sehemu kwa haraka ya haraka tu, Cutting Master ana uwezo wa kukusanyia watu 500 kwa mara moja. Pa.
Wakaja.
Sasa dakika 0 sema.
Sasa Cutting, unawezaje kuwahandle hao watu wote?
Watu gani?
Hao watu, yani una company kubwa sana ya watu na bado unaishi nao poa. Unawezaje? Mbona wengine wanafeli?
Mimi urafiki wangu ni wa biashara, unaelewa? Yaani muona kama urafiki mimi na wasanii.
Yeah.
Wasanii mimi siyegombana na msanii. Bro, ukiona mimi nishakuwa na msanii afu nikagombana naye, yeye ndo hana akili.
Ndo mwenye tatizo.
Amezingua yeye, yes. Lakini mimi ni siyai kuaga na msanii nikazingua naye hata mara moja.
Ameloa, hujawahi kuona Cutting anazinguana na mtu yoyote?
Kuhusu nini labda?
Ya chochote kile tu mpaka wakagombana labda.
Na nani agombana?
Na mtu yoyote celebrity mwingine, msanii kama anavyosema.
Sijawahi kusikia wala kuona.
Kabisa. Kwenye ukaribu wako na yeye, kwa sababu ananiambia mpaka simu zinaita mpaka usiku. Hujawahi kuona kuna mtu labda alimkorofisha akapiga simu ovyo, Cutting akafoka? Hamna hizo.
Kawaida tu. Hizo zipo hizo kawaida tu. Hizo mbanga, yani hizo mbanga.
Sijaelewa kwanza.
Ananiambia ni mtu poa sana, yani hanaga matatizo na watu, ndio nikawa najaribu kuuliza.
Yeye mwenyewe namzinguaga. Yaani of course mimi ni mtu poa, lakini mimi mwenyewe namzinguaga. Yaani ukileta mbanga za kimeusho, yaani labda umezingua kwenye moja na mbili, maelekezo hayajaenda sawa. Tunafokeana ni kawaida tu, kufokeana, kukasirishana kawaida tu.
Ila tunanuniana wiki.
Tunanunianaga mimi na huyu mbwa. Haki ya Mungu.
Mwenyewe ananipigia simu.
Tutawarekodi mkiwa mmeshikana. Okay, sawa, usicancel.
Mimi namheshimu sana mke wake Masai. Nampenda.
Tunaendelea pale kwenye tulikuwa tumeishia wapi? Tumeishia mnanuniana, yes.
Tunanuniana.
Alafu sasa uiondoe mnanuniana kwa sababu gani? Ni mshikaji kama washikaji wengine ambao mnaweza sometimes hasira zinakuja, mnaudhiana, lakini mambo yanaendelea. Tunaendelea, wewe ndio unaendelea kuongea hapo.
Haya kawaida tu, yaani kununiana. Sasa unakuta huyu kuna wakati ana kauswahili fulani, anaweza kupigia simu. Nakuja. Wewe unakaa unamsubiri kama siku ya birthday yake. Mwanangu huwezi amini nimemsoma. Ngoja usi mwanangu ni msurprise nimtengenezee keki, tukamtengenezea keki hapa hapa.
Hapo ofisini.
Tukatengeneza keki hapa hapa fresh nini bwana. Sophie njoo. Nakuja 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 nakuja. Nikamwambia wewe fala hii keki utainywa chai. Ilikuwa surprise lakini ikabidi sio surprise tena. Alinizingua.
Bwana Yusuf, kwa nini ukuje by the way? Kwa nini ukuje?
Ana vitu vingi.
Bwana mambo, yani kichwa kina vitu vingi. Tayari yani.
Okay, sawa.
Siku ile kichwa changu kilikuwa kiko, nilimwambia nilishampanga.
Yeah, lakini
Ila sisi
Mambo yalikuwa ni mengi. Cutting, by the way, unafanya mambo mengi. Cutting tunaifahamu zaidi kuliko vitu vingine. Kuna project gani zingine ambazo zinakuja maybe zitakukutanisha na kuendelea kuweka karibu na watu wako maarufu akiwemo hata Sophie na watu wengine?
bro, mna project nyingi lakini mimi project yangu ya kwanza ni kuendelea kunyoa. Lakini katikati kwenye kunyoa ndo kitafanyika kila kitu ambacho kinatakiwa kifanyike. Kama
Yaani hapo Mungu anapanzisha kama source ya vitu vingi.
yes. Kama kuna biashara yoyote ile nitakuwa tufanye, tutaifanyia, lakini tutakuwa humu kwenye, kwa sababu kama sasa hivi nina duka la vipodozi bro, nina.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.